Paroko wa Parokia Watakatifu Wote Kiluvya, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, waimarishwa wetu wa siku ya leo, wapendwa waamini, vyombo vyote vya habari vya kanisa mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia Watakatifu Wote Kiluvya na parokia teule ya Makurunge, tunayo furaha kubwa kukaribisha siku ya leo katika parokia yetu ya Watakatifu Wote Kiluvya katika tukio hili muhimu la utoaji wa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu wapatao 121, ikiwa ni vijana 54 ambao ni wanafunzi kutoka shule ya Masista wa Maria, vijana 27 kutoka parokia teule Mtakatifu Stefano wa Hungaria Makurunge na vijana 40 wa hapa parokiani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wako na zaidi sana kwa kuwapatia vijana wetu hawa sakramenti ya kipaimara inayowaimarisha na kuwafanya sasa kuwa askari hodari wa Yesu Kristo katika maisha yao ya kiimani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ilitangazwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2012 na mpaka sasa imeshatimiza miaka 11. Tunamshukuru Mungu, shughuli zote za kiimani katika kanisa letu zinaendelea kwa mafanikio makubwa. Kwa kipindi cha mwaka 2023 pekee katika parokia yetu wamebatizwa watoto wachanga 187 na wakatekumeni 28. Watoto wapatao 161 wamepokea sakramenti ya Ekaristi, watoto 139 wamepata kipaimara na waliofunga ndoa ni jozi 20 kwa kipindi chote cha mwaka huu. Aidha, kwa shughuli za vyama vya kitume, mafundisho ya dini na sakramenti za kanisa huratibiwa ipasavyo. Kwa upande wa michango ya majitoleo na kutegemeza jimbo letu, parokia yetu ya Watakatifu Wote Kiluvya tumekuwa tukifanya vyema, na kwa mwaka huu tumeweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 47,231,300, hivyo kutuwezesha tena kwa mara nyingine kushika nafasi ya kwanza kwa dekania yetu ya Mtakatifu Monica Kibaha. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutusaidia na kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuliendeleza kanisa letu, hasa katika zoezi la upanuzi wa eneo la kanisa hili, ambapo tumeweza kununua eneo jirani lenye nyumba mbili za kawaida zilizokamilika na nyumba moja ya ghorofa ambayo haijakamilika. Katika hili tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kutuunga mkono na kutupatia mkopo usio na riba wenye thamani ya shilingi milioni 300. Kiasi hiki kimetuwezesha kumaliza deni tulilokuwa tunadaiwa na muuzaji wa eneo na hivyo kulimiliki rasmi eneo hilo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa upande wa changamoto za maisha ya sakramenti, bado kuna familia ambazo hazijabariki ndoa, na katika mikutano ya sala za jumuiya za Jumamosi mahudhurio bado si ya kuridhisha sana, hasa kutoka kwa kina baba na vijana. Aidha, baadhi ya vijana wanapopata sakramenti ya kipaimara huwa hawajishughulishi tena na masuala ya kanisa. Katika kukabiliana na changamoto hii, mapadri wetu kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya walei wamekuwa na ratiba ya kutembelea familia katika jumuiya zetu ili kuhuisha mioyo ya maisha ya waamini kiimani. Aidha, kwa kutumia matembezi ya msalaba wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo, tumekuwa na ujumbe wa kuhamasisha waamini kujongea sakramenti, hasa sakramenti za ndoa kwa wale wanaoishi bila ndoa. Kwa upande wa vijana, uongozi wa parokia umekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wanafanikisha shughuli mbalimbali za kiparokia, kidekania na kijimbo kadiri ya ratiba zao. Jambo hilo la kuwaweka vijana pamoja limeonyesha kuzaa matunda, kwani vijana wengi wakiwemo wale ambao wamekwisha kupata sakramenti ya kipaimara wamekuwa wakijitoa kushiriki katika shughuli za kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa kujumuika nasi katika siku hii muhimu ya leo katika parokia, na tunazidi kukuombea Mungu akujalie afya njema na ulinzi katika uchungaji wako. Tunatoa shukrani za pekee kwa baba paroko, paroko msaidizi, makatekista na wazazi kwa kushirikiana pamoja kwa malezi na kuandaa vijana wetu kwa mafundisho ya kipaimara. Tunakushukuru masista, wanakwaya na waamini wote kwa kufanikisha shughuli hii ya leo. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, tunatoa pongezi zetu nyingi Kwa vijana wetu mliopewa sakramenti ya kipaimara siku ya leo, tunawaombea muendelee kuimarika zaidi katika imani Katoliki na kumtumikia Mungu kwa bidii zenu zote katika maisha yenu yote. Tumsifu Yesu Kristo.